Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Kipaza nilichokishika ni Data Sports, lakini mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Brian James, tuko naye Marges Nyamaka. Tunakwenda kuzungumza lugha moja tu, nayo ni football. Weekend hii ilikuwa ni weekend ya kukata na shoka kweli kweli. Yanga katika dimba la Benjamin William Mkapa alilazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Ahly, lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba walisafiri kuwafuata Jwaneng Galaxy, lakini mwisho wa siku wakapata suluhu ya kutokufungana. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mengi yanazungumzwa. Mwalimu Benchikha kama ameongeza kitu katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tukaona wako watu wa mpira. Marges Nyamaka ni miongoni mwa wachambuzi wa kandanda wanaofanya vizuri kweli kweli kwenye hiki kizazi, lakini pia yeye kwa taarifa tu za kukuibia ni mwalimu pia wa mpira wa miguu. Tunakuja kupata maneno ya kiufundi zaidi, hususan katika mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba na Jwaneng Galaxy. Nini hasa yeye amekiona na nafasi ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama mwalimu wa mpira wa miguu kwa upande wake anaiona kwa asilimia ngapi? Marges Nyamaka, uko vizuri?
Niko vizuri?
Ndio.
Niko sawa sawa.
Nataka tu watazame kidogo Wekundu wa Msimbazi Simba. Weekend hii walikuwa na kazi ugenini. Watu wanasema kama Simba imebadilika, Mwalimu Benchikha wiki moja imetosha kuionyesha taswira wana Simba ya kwamba kuna kitu yeye yuko nacho na Simba itafika mbali. Kwa upande wako ulikiona iko kitu ambacho watu wanakizungumza ama ni maneno tu ya watu? Simba haijabadilika kwa vile vile.
Kwenye mechi za nyuma, mechi hii ilikuwa ni ya sita. Kwenye mechi tano Simba dhidi ya Ahly kwenye African Football League iliruhusu magoli mawili nyumbani, ikaruhusu goli moja Cairo.
Ndio.
Kwenye mechi dhidi ya ASEC iliruhusu goli moja nyumbani. Ukirudi nyuma kwenye kusaka tiketi ya kucheza makundi Champions League iliruhusu magoli mawili ugenini Zambia dhidi ya Power Dynamos, ikaruhusu goli moja nyumbani. Maana yake ilikuwa inaruhusu sana magoli.
Yeah.
Kwenye safu ya ulinzi kulikosekana utulivu.
Okay.
Confidence ilikuwa down. Zile basic za defending kidogo zilikuwa haziko sawa sawa. Lakini mechi ya kwanza ya mwalimu Benchikha kuna vitu vimeonekana. Amerejesha nidhamu kwenye defending. Kwenye nyakati ambazo mnahitaji kudefend, muwe zile marking zenu zinaonekane, kwa maana tuna maki, hatuna mpira, tuna maki njia, tuna maki mtu kwa mtu, vilionekana. Na mwalimu mara nyingi sana wao wanaanzia hilo eneo la defending kwa kiasi kikubwa, that is timu ya kuruhusu goli, why usimpe credit? Maana yake hata kwenye muundo ile muundo wa timu vilionekana, na ndio maana watu wengi walishangazwa kumuona why Willy Onana ameanza kikosini. Alikuwa na kitu cha tofauti kuliko Chama. Timu inaruhusu magoli. Uwanja wa mazoezi kuna mtu ambaye anaweza kusaidia kuziba mirija ya pembeni, timu kusivuje sana kwa Shabalala au kwa Kapombe. Kuna mtu ambaye atakuja kuongeza namba katikati ya kiwanja, kusiwe na menya sana kupiga pasi. Willy Somba Onana kamuonyesha mazoezini, maana yake utampa nafasi kuliko Chama ambaye atakusaidia timu ikiwa na mpira.
Inashambulia.
Na kiukweli kwenye muundo ile muundo wa timu ikiwa inashambuliwa ina mpira, Onana alifanya vitu vya msingi. Shida kaja moja tu. Kwenye kuscore, kwenye kutoa pasi ya mwisho mtu kaisha create space. Shida ndio ilionekana hapo. Lakini vitu vya msingi kwenye timu kudefend ilionekana, na bahati nzuri kwa Simba ambao walio wengi hata nikiwa mimi, mechi ilikuwa kwa wakashindwa kuiamua kuondoka na matokeo yote chanya, kwa kuwa itengeneza nafasi nyingi sana, lakini matumizi yakawa ni hafifu. Seriousness ya safu ya ushambuliaji wakiongozwa na Baleke iligharimu timu kwa kiasi, kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwenye mechi ambayo wanaenda kucheza tayari confidence imeongezeka kwenye umbo la kudefend. Kinachofuata sasa ni wachezaji wafikirie kwa nini tumekosa nafasi zaidi ya 8 ambazo tulitengeneza away dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Okay.
Tumepata pointi 2 na sio kawaida yetu kwenye haya mashindano. Kwa nini tulikosa nafasi 5 kipindi cha kwanza ambazo tulikuwa tumetengeneza kwenye mechi dhidi ya ASEC Mimosas mpaka tunapata hiyo sare ya bao 1-1. Kwa hiyo vyote hivi wakifanyia kazi mentality na ufundi miguuni na kuzingatia ambacho mwalimu amewaagiza, wanaweza kufanya wonders Wydad. Ingawa kiuhalisia wanaenda kucheza na timu ambayo imepoteza mechi 4 mfululizo. Imepoteza dhidi ya FAR Rabat mechi ya ligi kuu, imepoteza dhidi ya Mamelodi ugenini, imepoteza dhidi ya Jwaneng hapo hapo Casablanca Morocco, Lakini pia ikapoteza dhidi ya ASEC.
Wow, tano.
Maana yake na wenyewe wanaendelea kujiassess kitu gani ambacho kimetokea. Ukienda kukutana na timu kama hii, hii sio timu ndogo, ni mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika misimu hii iliyopita, kwa maana ya msimu wa jana. Ina wachezaji ambao daraja lao ni kubwa. Maana yake huwezi kuwaita kibonde, wanaweza kufufuka mbele yenu. Kwa hiyo tahadhari pia inakuwa inatakiwa iwe kubwa. Tunarudi pale kwenye nidhamu ya eneo la kujilinda, lakini pia umakini wa kutumia nafasi. Inawezekana wakapata kilicho bora, lakini tahadhari iwe pia kubwa kwenye muundo wa kukaba. Binafsi naiona Simba ikiwa na mchezo mzuri sana dhidi ya Wydad, isipokuwa discipline, sema tactical discipline ikiwa upande wao, matumizi mazuri ya nafasi yakiwa upande wao, that is wanaweza kurudi wakarejea kwenye mstari. Yote kwa yote, ukiliangalia kundi lao lilivyo, wanashika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 2. Tangu ratiba inatangazwa ulikuwa unawapa wao nafasi pamoja na Wydad, na mpaka sasa hivi wao na Wydad ndio wana nafasi kulingana na hizi timu mbili hizi. Kwenye hizi hatua ya makundi bado wana shughuli pevu, lakini wamekuwa na mwanzo mzuri. Lakini tunaita ni football, chochote kinaweza kutokea kwenye mipango kazi. Kwa timu kubwa wakati wote wanakushangaza. Hichi ndicho nakiacha nachokiona kwa Simba na Wydad Casablanca. Ni mechi kubwa, mechi ya hadhi, mechi ambayo inahitaji wachezaji wakubwa kama Chama na Baleke wafanye maamuzi kuonyesha dunia kuwa tuna kocha mkubwa ambaye ana CAF Super League 2, ana CAF Confederation 1, kwa maana akachukua haya mataji. Ana mbinu kubwa, anacho inject kichwani kwetu twende kifanyia kazi kwa timu ambayo inasuasua no matter what. Kama unakumbuka mechi ya mwisho Simba na Wydad ambayo ilienda kucheza fainali ya CAF kwa Champions League msimu uliopita, walipata sare ya 1-1. Kwa hiyo ni uwanja ambao wanaujua A to Z, wanawajua wachezaji wa Wydad moja mmoja, namna ya kudili nao. Kitu kipya kwao ni benchi la ufundi, lakini sio wachezaji. Wanayo nafasi ya kupata matokeo chanya, na wao kwenye kundi lao wanayo nafasi kubwa sana ya kupenya au kufuzu kwenda kucheza robo finali kama ambavyo imekuwa kawaida yao. Yes.
Ukitazama sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambavyo kimecheza, mengi yamezungumzwa, na baada ya kuzungumzwa kwamba maua yanamwagwa sana kwa mwalimu Benchikha, amekitengeneza vizuri kikosi hicho, na wewe pia nimeona umemwagia maua, umeona kwamba kikosi kimebadilika kiasi, lakini pia umezungumza kwamba hata mchezo unaofuata kama watajipanga vizuri wanaweza pia kupata matokeo. Mwalimu Benchikha ameweza wapi kukitengeneza vyema kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mfupi? Maeneo yapi ambayo unaona ameanza nayo na amewini kuibadilisha Simba japo kwa asilimia chache sana, kwa sababu muda pia aliyopo kikosini ni muda mchache pia?
Hatuwezi kusema kafanikiwa moja kwa moja kwenye mechi moja tu, lakini hata kwenye dakika 10 mtu akifanya kitu unaona kabisa kuna mwanga bora unakuja, bado unabaki kuwa unampa credit. Kwangu mimi una huyo Benchikha ni kati ya makocha ambao wana misimamo sana, wanasimamia nidhamu sana, hawaangalii ustaa wa mchezaji, wanaangalia unachompa mazoezini, attitude ya mchezaji ikoje. Na ndio si ajabu ukamuona Chama akaanzia benchi, Willy Essomba Onana akaanza kwenye kikosi cha kwanza. Maana yake hiyo ni discipline ambacho unamuonyesha mazoezini. Ni rafiki wa mchezaji mmoja mmoja kumsikiliza, lakini pia ni mkali vibaya mno ukifanya makosa ya kujirudia. Hicho ndicho kitakuwa kimeongeza chachu na kumfanya afanye kazi yake kwa ufanisi. Lakini pia kwa umri wake wa miaka 60 na umri wa wachezaji wa Simba, huyu kama mzee wao, mzazi kwao. Kwa hiyo sauti yake ni mamlaka makubwa kwa mchezaji. Kama ulikuwa umeshajiona wewe ni godfather, unafanya vitu kwa mazoea, unajogi uwanjani, au timizi wajibu wako kwa umakini mkubwa, itakufanya ustruggle. Lakini kitu cha tatu, anapokuja kocha mkubwa mwenye mafanikio makubwa, mwenye medali nyingi kuliko wachezaji waliopo Simba za CAF, itakufanya hata huyu mchezaji ambaye mbona anafanya kila analofanya, mwalimu anapi nafasi, kila anachokifanya kinagoma, manako utakuwa boosted kufanya kilicho bora zaidi. Kwa hiyo hiyo inamrahisishia kazi, lakini pia kuonekana yeye ni master sana kwenye kumfanya mchezaji arudi kwenye rhythm yake ya uchezaji, kuifanya timu irejeshe ile hali yake ya Upambanaji, lakini kila mchezaji kujipambanua ulipokuwa ulipo na mahitaji ya timu ni yapi, malengo ya klabu ni yapi. Kwa hiyo kwangu mimi vitu vitatu vinaweza kuwa vimemfanya airudishe Simba kuonekana kurejea kwenye rhythm yake kwa haraka kama ilivyokuwa huko nyuma, tofauti na mechi tatu za nyuma ambapo hapo kabla ya ujio wake. Kwa hiyo misimamo, kusimamia nidhamu na mafanikio aliyopata, moja ya kitu ambacho kinampa mwongozo na urahisi wa kufanya kazi yake kwa ufasihi zaidi. Lakini kumbuka hata kwenye benchi lake la ufundi hilo ana watu ambao amefanya nao kazi kwa muda mrefu sana. Ile kocha wa utimamu wa mwili kwa maana coach fitness, msaidizi wake wote ni watu wazima. Hii Afrika wanaijua sana, kila kona wamefika. Huko kaskazini ambayo inaongoza kwa ubora wa ligi za ndani barani Afrika, wanajua engo zote. Kimbinu ni wabunifu sana. Kwa hiyo kwa mchezaji yote Simba lazima ushtuke utoke kwenye usingizi wa pono, ujue namna gani unaweza kuisaidia timu. Otherwise wewe utaondoka, atakuja mtu mwingine aliye bora.
Bwana Margesi Nyamaka, umezungumza mengi sana na tumekuelewa kwa uzuri kweli kweli. Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Shukrani sana.
Ndio. Ni Margas Nyamaka huyo amemaliza hivyo, lakini wacha nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu pia na kampuni nzuri kweli kweli ya mabati. Hapa nazungumza na Mabati Bora TZ, ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote, migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano kigae yanapatikana. Wasiliana nao ili uweze kuwezeka nyumba yako vizuri, baadaye pia kijana wako aendelee kujivunia bati yenye ubora, yenye muonekano angavu kweli kweli, na mwisho wa siku aseme baba alichagua bati, sio kijana wako bali anakuja kukuuliza baba, hii bati ulinunua ikiwa na rangi gani? Nyeusi, nyekundu, ya bluu, njano, kijani? Maana bati itakuwa haieleweki. Lakini kampuni nzuri ya mabati, Mabati Bora TZ ni suluhisho, wanakupatia kitu kilichokuwa bora zaidi. Ofa ni nyingi kweli kweli, misumari, usafiri, lakini pia simu ya kiganjani na warranty yake ni ya muda mrefu. Mimi naitwa Nicholas John. Wakati mwingine pia tukutane hapa hapa kwenye kipaza sauti, kipaza salama cha Data Sports. Nyuma ya kamera yuko Brian James, tulikuwa naye fundi wa kandanda kweli kweli, Marges Nyamaka. Kwa heri.